Asanti, Your Excellency, the Second Deputy President na mke wako, Askofu Kababu na jamii yote ya Gospel Confirmation Center. Mimi naitwa Ngogoyo ama Onesmus, mbunge kutoka Kajiado North, ukiwa kule Ngong, Rongai ama Kiserian. Ya kwanza niseme hii ni mara yangu ya tatu kuwa kwa hii kanisa. I came here when I was an MCA. I came here when I was an MP. I was invited by Bishop. Na miaka kama 20 imeisha in high school and in college, we were always blessed to visit your conventions, the youth convention. And some of your pastors, Pastor Titus, Pastor Judah, you know they were pastors ukikuja kule Kajiado. So mimi niko na uhusiano huo, and also your sons Elijah, Elisha and even your daughter ni watu niliwajua tukiwa kwa conferences hapa. Mimi sitakuwa na mambo mengi. The second deputy president, mimi nikijaribu kuangalia wewe na Kalonzo mko na kazi rahisi sana. Hawa wabunge wanasema mumeshikana na mnatetea Wakenya, na kwa hivyo mkizidi kutetea Wakenya itafaidi Wakenya kwa sababu hakuna mtu mwingine wa kutetea Wakenya. Ya pili, ni vizuri mjue mkipanga na mkiongea na mkisema ile yote mtasema, at least msilete mambo ya Zakayo, hiyo muondoe. Mambo ile tutaongea ni mambo ya Kalonzo, mambo ya Rigathi, watu ambao wanaweza kubadilisha ke. So mkileta mambo ya taxpayer Zakayo, hiyo inaweza kuleta shida sana. Ya mwisho kabisa, this country is faced with a crisis if we go on the way we are going. When the opposition is now in government and nobody wants the leaders who speak for this country to speak. But what we are telling the president, you're saying you want us to be patriotic. We will be patriotic, and our patriotic duty is to kosoa serikali when it does the wrong things. It is to tell the government that you have to do what is right. Out of the 281 pledges, you have only done 14. So we are telling you, at least fikisha 3/4 for you to be a government that is legitimate. Ama namna gani? Kenye mlisema mutimi 281 promises, 14 peke yake ndio imetimizika. Sasa ile iliyobaki ndio mingi. Kwa hayo mengi tunasema Deputy President pamoja na Kalonzo Musyoka tuko pamoja na nyinyi, na mkae mkiwa kitu moja, na mwishowe tutoe candidate ambaye atakuja kuokoa Kenya. Asanteni sana.